Kwanza kabisa tunasikitika sana, na mimi nazungumza kama wakili, lakini nazungumza kama mwanachama wa Tanganyika Law Society, chama cha mawakili hapa Tanzania, lakini pia nazungumza kama mjumbe wa kamati ya masuala ya haki za binadamu na masuala ya kisheria, ambapo sisi kama wanachama wa Tanganyika Law Society tuna wajibu wa kulinda na kuitetea chama chetu ambacho ndicho chama chetu cha kitaaluma, ambapo sisi mawakili wote hapa Tanzania ni wanachama na tunategemea chama chetu hicho katika mambo kadhaa, ikiwemo kulinda maslahi yetu kama wanachama wa chama hicho. Kwa masikitiko makubwa sana tumesikia kiongozi wakili Ado Novemba, kiongozi wa chama cha mawakili wa serikali PPBA, ni Public Bar Association, akisimama na kuanza kutoa lawama na kutoa miongozo dhidi ya chama chetu cha mawakili hapa Tanzania. Kwanza kabisa niseme tu kwamba chama cha mawakili wa serikali, manake kinachoongozwa na Bwana Ado Novemba, hakina mamlaka yoyote ya kuzungumzia mambo ya chama cha mawakili Tanganyika Law Society. Tanganyika Law Society ni chama ambapo kipo kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria, ni chama ambapo kipo kina miongozo yake ya namna ya kufanya kazi zake. Na nipende tu kuwakumbusha kwamba Watanzania, chama cha mawakili Tanzania TLS, kama ilivyo vyama vya mawakili wote duniani, malengo yake makubwa kabisa kati ya malengo mengine yote ni kulinda maslahi ya wanachama wake, to protect the members of the bar. Hilo ndio jukumu kubwa kabisa la chama chochote kile cha kitaaluma. Ukiacha tu vyama vya mawakili, lakini vyama vyovyote vya wafanyakazi popote pale, vyama vyote vya kitaaluma, jukumu namba moja ni kulinda maslahi na haki za wanachama wake. Chama chochote kile hakitakuwa na maana kama wanachama wake watapata changamoto mbalimbali, alafu chama hiko kishindwe kuwatetea. Kwa jukumu namba moja la chama cha mawakili ikiwemo Tanganyika Law Society ni kulinda wanachama wake kwa namna yoyote ile na kwa gharama yoyote, ni kulinda wanachama wake. Majukumu mengine ni kuhakikisha kwamba kwa mujibu kwa mfano wa sheria ya TLS iko very clear, hasa section namba 4, ni kuhakikisha masuala ya utawala wa sheria na rule of law unazingatiwa katika nchi yetu. Ni kusimamia masuala ya umma, lakini na kulinda taaluma ya sheria hapa Tanzania. Ni kuwa mtumishi wa mahakama kwa kuwakilisha upande mwingine wa wananchi ambao wanakwenda mahakamani. Hayo ndio majukumu, na hayo majukumu ili yafanyike lazima kuwe kuna mazingira mazuri ya kufanya yale majukumu mahakamani. Tunasikitika kuona kwamba chama cha mawakili wa serikali badala ya kutoa tamko la kukemea kile ambacho kilitokea pale na kumkuta wakili Mahinyila, badala yake wamekuja kushambulia chama cha mawakili ambacho kimetoka kukemea kile ambacho kimetokea mahakamani. Chama cha mawakili TLS, tunachofanya sisi kama mawakili wa TLS au chama chetu kilichofanya ni kulinda wakili, kulinda tasnia ya uwakili, lakini pia kulinda mahakama. Kwa sababu matukio yote yalikuwa yametokea pale, kupiga, kukamata mawakili kinyume na utaratibu wa sheria, yanakwenda kudhalilisha mahakama. Kwa miongozo na matamko ya TLS yamelenga kulinda tasnia ya mahakama, kulinda tasnia ya uwakili, kufanya tasnia ya uwakili iheshimiwe kama kazi zingine. Wakili alikuwa mahakamani, lakini akafanyiwa ule ukatili mahakamani akiwa kazini kwake. Napenda kuwauliza hao wenzetu wa Public Bar Association, chama hichi cha mawakili wa serikali, ingetokea ni wakili wa serikali amefanyiwa yale aliyofanyiwa, je, msingetoka nyinyi kulalamika na kukemea yaliyotokea? Ingetokea ni Katuga labda amefanyiwa aliyofanyiwa Mahinyila pale kwenye ile kesi, nyinyi kama chama cha mawakili msingetoka? Na kama msingetoka, basi hamfai kuwa chama cha viongozi wa chama cha mawakili wa serikali.
Kama endapo ingetokea kwamba ni wakili wa serikali amefanyiwa vitu kama hivyo. Wapo wanaofanyiwa vitu kama hivyo, lakini hatuwezi kusema. Vituko vya namna hii vinavyotokea, ndio maana vyama vya kitaaluma vinakuja kusaidia. Na ndio maana hata chama chako cha Public Bar Association kipo kwa ajili ya kulinda maslahi ya wanachama. Ikitokea mawakili wa serikali wanapata changamoto kadhaa katika shughuli zao za kitaaluma, ndio chama hicho kinakwenda kuwatetea. Sidhani kama nyinyi kama chama cha mawakili wa serikali, ikitokea wakili wenu wa serikali amepata shida, amekamatwa kinyenyela au amenyanyaswa mahali, mkasimama kumtetea, alafu chama cha Tanganyika Law Society kijitokeze kuwalaumu na kuwashutumu kwa kutetea mwanachama wenu. Sidhani kama hilo litakaa kutokea, na litokea itaonekana kwamba huku nako kuna tatizo. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba ni makosa makubwa sana kuona kwamba mawakili ambao wote nyinyi mawakili wa serikali na mawakili binafsi mnakwenda kuihudumia mahakama, mnakwenda kuwakilisha wananchi mahakamani, mnashindwa kuona kwamba kilichofanyika kwa yule wakili pale si sahihi. Wala hata tamko lako zima hakuna sehemu watu wanalaani kilichotokea pale. Badala yake unashutumu chama ambacho kimeona kwamba ni vyema tukarekebisha yale yanayotokea pale. Lakini lingine la kusema kwamba tamko la TLS halijalenga kuzuia yale yote yaliyoandikwa pale. Protest, migomo ni jambo la kawaida. Migomo huwa inalenga kutoa nafasi ya kusikilizwa, na ndio maana madaktari wanagoma duniani kote, wafanyakazi wa taaluma mbalimbali wanagoma. Tumeona wafanyakazi na taaluma mbalimbali zikiwa zinagoma kwa lengo la kushinikiza changamoto fulani ziondolewe au kuleta mazingira ya kusikilizana. Kwa protest au maelekezo yote yale huwa yanakuja kwa lengo la kutaka kushinikiza tatizo fulani liondoke. Kusema kwamba TLS inakiuka katiba, nadhani arudi akaisome katiba vizuri. Katiba inalinda haki za mtuhumiwa. Katiba inalinda haki za Watanzania kwa makundi yote, haijalishi awe ni wakili au asiwe ni wakili. Sasa kitendo kilichotokea kwa yule wakili ambaye wao ndio wana majukumu ya kulinda katiba wanapokwenda mahakamani kwa kutoa kuwakilisha watu, alafu mtu anakuja kusema kwamba tamko la TLS limevunja katiba, nadhani tufike mahala tuangalie namna gani tunazitendea haki hizi taaluma zetu, kwa sababu kimsingi maelekezo ya TLS yamelenga kulinda katiba, yamelenga kulinda sheria za nchi na sio kuvunja sheria za nchi. Maelekezo ya kwamba mawakili wanapokuwa mahakamani ya TLS yazingatiwe na yalindwe haki zao, sio kuvunja sheria. Na kwa sababu haya mambo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara, na ndio maana utaratibu wa TLS ukasema kwamba wakati huu tunapoendelea kutafuta suluhu ya changamoto kama hii, kuna vitu lazima visimame. Ni jambo la kawaida kwenye taaluma zozote. Madaktari wamewahi kugoma, wana mawagonjwa. Migomo ya madaktari duniani imekuwa, lakini kwa lengo la kushinikiza kwa muda fulani watu waweze kuja kukaa mezani, wazungumze, waweze kutatua changamoto zao. Kwa vyama vya kitaaluma vinajua ni mbinu gani zinaweza zikatumika kwa ajili ya kulazimisha wale ambao wanapaswa kusikiliza wakae mezani wasikilize hoja zao. Hizo ni mbinu za kawaida. Unapozungumza, unaposimama na kusema kwamba chama kimekuwa cha kianaharakati, hata yeye mwenyewe anafanya wanaharakati. Alipokuamka kutoa hilo tamko hapo, ni wanaharakati huo. Wanaharakati kwa masuala yako unayojua, lakini harakati zinazofanywa na TLS ziko wazi. Ni kulinda taaluma, ni kulinda mwanachama wake na kulinda eneo la mahakama ambapo matukio yote tumeona yamekuwa yakitokea. Kwa hiyo kwa ujumla tumshauri tu Bwana Ado Novemba kwamba kabla ya kuanza kushutumu chama cha mawakili Tanzania, ni vyema katafakari kwamba je, yale yaliyotokea pale na yale yanayoendelea kutokea pale, je, yapo kwa mujibu wa sheria? Sheria hizo ambazo anasema kwamba TLS imevunja na yale ambayo yanatokea pale kwenye mahakamani, kwenye kesi hizo zinazoendelea, ni wapo wanavunja sheria. Tunapaswa wote kama mawakili tuungane, tuwe kitu kimoja kwa lengo la kulinda sheria, kwa lengo la kulinda katiba, lengo la kulinda haki za binadamu na lengo la kulinda maslahi ya wakili.
bila kugawana. Na ndio sasa utakuja kuona kwamba wakati vyama kama hivi vinaanzishwa, wengi walikuwa na wanahofu, kwa nini tunakuwa na Public Bar Association? Maana ndio mazingira ya kuanza kutugawa mawakili. Hili swala la wakili yoyote kupigwa mahakamani ilipaswa sisi wote mawakili wote tuungane, tukemee na tutafute suluhu ya kudumu kuhusiana na changamoto kama hii. Huu mgawanyiko kwamba wengine wako huku, wengine wako huku, wengine wanashabikia vitendo vya namna hii, wengine wanaona kwamba wameonewa, ni jambo ambalo linakuja kutufanya sisi mawakili wote tuonekane kwamba ni watu ambao hatufai, tumegawanyika. Mgawanyiko huu wa mawakili ambao wote sisi ni maafisa wa mahakama haina afya nzuri kwa mahakama. Jambo lolote linalomtokea wakili, awe ni wa serikali, awe ni wakili binafsi, tunapaswa kuwa kitu kimoja. Tunapaswa kuwa kitu kimoja na kushauriana na kukemea na kutoa miongozo ni namna gani ambavyo changamoto kama hizo zinaweza kufanyiwa kazi na zikaondoka. Ingependeza sana kuona kwamba chama hiki cha mawakili wa serikali kwanza wanakemea swala kama lile, lakini pili wanaungana na vyama na mawakili wengine kutafuta suluhu ya changamoto ambazo zinaendelea kujitokeza wakati wa mienendo ya mahakama, kwa sababu mahakama ni taasisi ambayo inajitegemea. Sio vyema kuona kwamba watu wa taasisi zingine wanaingia katika mahakama na kuanza kuingilia mawakili wanapokuwa wanafanya majukumu yao ya kimahakama. Kama leo imemkuta wakili ambaye si wa serikali, huwezi jua kesho itamkuta wakili wa namna gani kwa njia nyingine hivi. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba sisi kama wanachama wa TLS hatupendi kuona kwamba chama chetu kinabagazwa kwa kufanya yale ambayo yanakwenda kulinda maslahi ya wanachama wake. Yule wakili ni wakili mwanachama wa TLS. Yaliyotokea pale, TLS kina mamlaka na majukumu ya kulinda haki za yule mwanachama. Na kwa kulinda haki ya mwanachama wako sio kuvunja sheria wala kuvunja katiba. Maelekezo yaliyotolewa na TLS ni kutaka kuonyesha kwamba wahusika wanapaswa wakae chini wasikilize. Protest siku zote iko katika mazingira kama lazima kuna kitu fulani kikwame ili kutoa nafasi ya mazungumzo kwa muda fulani. Kwa wito wetu kwa wanasheria wa mawakili, viongozi wao walitafakari upya kama ni sahihi kwa wakili kufanyiwa alichofanyiwa, alafu watafakari upya kwamba kwa nini wao wanasema kwamba si sahihi kwa chama ambacho mwanachama wao amefanyiwa kilichotokea. Waone kama ingekuwa sahihi kwa yule wakili kufanyiwa hivyo, alafu ni mwanachama wa chama chao, kama ingekuwa ni sahihi kwao. Yaani ugeuza ule wakili aliyofanyiwa pale awe sio mwanachama wa Tanganyika Law Society, awe ni mwanachama wa chama chao, alafu tuone wao wangekuwa na position gani kwa wakati huu. Jambo liko very clear. Naamini hata wao wangetoka kulaani. Sasa tusichanganye mambo ya kimsingi ya kitaaluma na haki za watu na maslahi mengine ambayo hayana tija kwa umma. TLS iko kwa ajili ya mawakili, TLS iko kwa ajili ya Watanzania, TLS iko kwa ajili ya mahakama. Na majukumu yake yote hayo lazima yafanywe kwa ufasaha zaidi. Na tunapolinda maslahi ya mawakili kama chama chetu cha mawakili, ni katika mazingira yote yakiwemo haya ambayo yanatokea mahakamani, pamoja na mazingira mengine yote ambayo TLS wakati wote imekuwa ikipigania maslahi ya mawakili.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.